Bwana, ndani ya Buruda leo tuko na viongozi 255, au sio?
Mm.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Asante sana.
Francis Patrick na Davi. So
Daviso.
Daviso.
fantastic. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Asante bro.
Na mara ya mwisho sikumbuki nimealika mgeni hapa akaja na acoustic.
Mm.
Nafikiri tuta
Tutasakata rumba.
yani.
Mara ya kwanza hii.
Mm.
Mara ya kwanza kabisa.
Mara ya
Kabisa.
Na mara
pili. Mara ya kwanza kwenu, lakini ni mara ya pili mlivyokuwa Kizimkazi ilikuja live band
hapa.
hapa. Mm.
Ndio. Kwetu sisi kweli kabisa.
Mm.
Na vitu hivi ni haba sana kuviona siku hizi.
Eh.
Ndio.
Unajua kumita msanii anaibuka tu.
Eh.
Na jinsi lake. Kwa hiyo tunafurahi sana na I'm sure na hakika tutasikia ngoma mbili tatu.
Eh.
Lakini karibuni sana. Muziki wetu mnauona unakwenda wapi? Davi. Na nani tuanze?
Yoyote tunaweza tukaanza.
Tuanze na wewe.
Muziki wetu unaenda, muziki wetu kwa maana ya sisi viongozi ama muziki wetu kwa ujumla?
Kwa ujumla tu muziki wa Tanzania mnavyoutizama.
Kwa ujumla.
Kiukweli muziki wetu unasogea.
Mm.
Unasogea stage kutoka stage moja kwenda stage nyingine, tunaona vitu vinaonekana.
Afrika Magharibi wanatushindia wapi?
Nafikiri kitu kikubwa wanachotushindia ni lugha.
Hawazungumzi Kiingereza lakini lugha gani wao?
Ya hawazungumzi Kiingereza, lakini kwenye uandishi wao na jinsi wanavyotengeneza nyimbo zao wanahusisha sana Kiingereza. Ya, inakuwa rahisi kupenya kwenda
Mm.
Hata kama ni kile cha pidgin lakini kidogo kinakuwa kinaelekea, sio?
ya kinaelekea.
Lakini hapo kwenye lugha asali mimi mara nyingi nakuaga na maswali. Kama unaikumbuka Oppa Gangnam Style, kama unaikumbuka Despacito. Hizi ni nyimbo mbili kubwa kweli kweli duniani na hawakutumia Kiingereza.
Kiingereza.
Pengine labda kwa kuanzia ndo lugha hizo na ni chache sana ambazo unaweza ni kweli muziki ni lugha moja.
Mm.
Yes.
Inakanisha
Mi nadhani lugha ni sababu, lakini exposure, wenzetu wana exposure, walianza kusogea mbele
Mm.
mapema
mapema kabla yetu. Hivyo ndio vitu ambavyo wametuzidi, exposure ndio kitu ambacho wametuzidi.
Mm.
Sisi tulichelewa.
Tulichelewa, lakini na sisi unaweza kusema kwamba hatung'ang'anii pale pale, tuna mchezo wa kwenda huku na huku.
Kwa hamahama.
Mm.
Imekuwa ni challenge kwetu kwa sababu wengi wameshajua namna kumonetize. Kwa wamegundua muziki ni biashara,
Aha.
Mm.
so everyone ana move according to biashara inakwenda.
Biashara.
Kwa hiyo ndio inatukuta sana hiyo.
Ah. Baadhi ya wasanii wanasema kwamba changamoto nyingine ni kwamba kwa hapa nyumbani wasanii hamshikani mikono, kwamba yule aliye juu hamvuti aliye chini. Mnakubaliana na hilo ama hamkubaliani?
Sisi nadhani mimi nadhani watu wanatofautiana mitazamo, lakini mara nyingi ukiwa you mean the business, yuko serious, watu wana
David, naomba utalijibu ile swali baada ya muda si mrefu. Unasikiliza Kasri la Kikeke na viongozi 255. Tulikuwa tunazungumzia swala la kushikana mikono.
Kushikana mkono.
Ulikuwa unamalizia.
Mm.
Yeah, nadhani ni wasanii wengi wameshaelewa kwamba muziki ni biashara. Kwa hiyo kama unaenda humuoneshi wewe una invest nini, uko una project gani, inakuwa sio ngumu kuungana mikono.
Mm.
Sasa hivi watu wanafanya sana kazi, wanashirikiana.
Mm.
Zamani ilikuwa tu kuna teams, lakini nao wamechange, hata madansa wanafanya mchanganyiko. So I think tunakuwa na tunashikamana.
Safi sana.
Aha.
Yeah.
Mimi najua tunapenda kuzungumza lakini leo ningependa kusikia muziki zaidi.
Kwa kweli mwisho wa wiki
Kabisa. Weekend leo.
Naona na Francis yani mikono iko tayari kabisa.
Mikono inawasha.
Mikono inawasha.
inawasha.
Unatupigia ngoma gani hapa? Live mubashara.
Ngoma zipo nyingi, lakini nafikiri tuanze na No Time to Waste.
No time to waste.
Mm.
Haya.
Yeah.
Sasa
Let's go.
Sasa mimi naomba mic yako iweke vizuri kabisa hiyo.
Chief, unataka kuwa unaimba kabisa.
Sawa sawa. Sogeza karibu na mdomo wako.
Asante.
Haya.
Yeah. Ooh, no time to waste. Ooh, no time to waste.
Nilisubiri sana nikiamini wanadama, nishachelewa.
Nishachelewa
Alafu kumbe wanadama siku hizi hawana maana,
sikuelewa, nimejifunza bwana, dunia sio masiala, nishachelewa, kumbe no time to wait, nishachelewa,
No time to wait, no time to wait, nishachelewa.
no time to wait, nishachelewa, no time to wait,
No time to wait, no time to wait, nishachelewa.
nishachelewa, no time to wait.
No time to wait.
Ya leo sio ya jana, sizitaki hizo lana, nishachelewa na zile ndoto za mchana, kumbe mbele sioni mwanga, sikuelewa.
Nikaitwa
Nikaitwa bipolar, kulitaka penzi bora, sikuelewa.
What?
Kumbe no time to wait, nishachelewa, no time to wait, no time to wait, nishachelewa, no time to wait, no time to wait, nishachelewa, no time to wait.
Bwana, mimi nimepiga vocal kidogo hapo.
Mimi nilikuwa najaribu nikawa naona kabisa ila nimepata meseji moja Salim, nimeambiwa nafanana na mpiga gita. Sasa sijui kweli. Wewe
Nani amesema?
Si rasta.
umekaa mbele huko. Mtu kanitumia message hapa.
Rasta.
Ananiambia mbona unafanana na wewe anayepiga gitaa? Nikasema ikabidi nimwangalie vizuri, nikajiambia au pua.
Wewe kuna mimi nimemwona kafanana na JJ.
Asante sana.
Huu ni wimbo wa maisha au ni wimbo wa mapenzi?
Huu ni wimbo ambao tulikuwa tumekaa, tumerekodi nyimbo nyingi sana. Tukasema kwa nini hatutoi nyimbo? Tumeshachelewa, let's start to release song. Tulikuwa tunajaribu kuachia zile nyimbo ambazo hatuziamini amini. Tukasema no, let's do. Tumeshachelewa. Watu wanafanya. Yeah.
No time to waste.
No time to waste.
No time to waste kwenye maisha, yani ukisema unasubiri wenzako wanafanya.
Wimbo mzuri sana.
Yeah.
Sana.
Ule mstari unaosema kwamba mimi nilikuwa bipolar na
Nilikuwa waliniita bipolar nikitaka penzi bora.
penzi bora.
Yes, tulitaka kuonyesha kwamba even sio lazima kung'ang'ania sana mapenzi. Watu wanakuona kama kichaa kwa sababu unang'ang'ania tu mapenzi.
Yeah.
Kama mtu hakuhitaji, no time to waste, just move on.
So no.
Sasa moyo ndo unakataaga hapo sasa.
Kwa nyimbo zenu zaidi zinaangazia nini?
Tunapenda sana kuzungumzia maisha, lifestyle. Yeah. Kwa sababu tumeangalia soko, wengi wanazungumzia trend, sisi tunatamani kuzungumzia lifestyle.
Aha. Mimi natamani tusikie kibao kingine bwana.
Japokuwa na
Leo tungepata ngoma juu ya ngoma.
Ngoma juu ya ngoma. Kuna kibao gani ambacho nafikiri mngependa nyinyi huwa mnafurahia mkikicheza? Najua mna nyimbo nyingi.
Nyingi, yes. Unapenda nyimbo gani?
Upi? Unajua lazima kuna ule wimbo ambao ukiupiga yani una
Ngoja nimwachie David achague anachotaka kupiga.
Okay. Hadithi ya mapenzi ni siri mimi na wewe.
Chikicha.
Oh, tujenge na famili wawili mimi na wewe.
Familia mimi nitajenga, ukitamia nitakupenda mimi na wewe. Wacha.
Salim anatabasamu.
Kama familia mimi nitajenga, ukitamia nitakulinda mimi na wewe.
We.
Just me and you.
Beautiful.
Wawili mimi na wewe.
Wow.
Wawili, just me and you. Wawili mimi na wewe.
Wawili mimi na wewe.
Good music.
Hadithi ya mapenzi ni siri mimi na wewe.
Mama.
Oh, mimi na wewe. Tujenge na familia wawili mimi na wewe. Oh, mimi na wewe.
Okay. Kama familia mimi nitajenga, ukitamia nitakupenda mimi na wewe. Hey. Kama familia mimi nitajenga, ukitamia nitakulinda mimi na wewe. Oh no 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 no,
Just me and you. Oh,
wawili mimi na wewe.
Wawili, just me and you. Ooh, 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 ooh.
Wawili mimi na wewe. Let's go like that. Yeah, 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 yeah.
I just wanna love you.
Yeah, yeah, yeah.
I just wanna love you.
I just wanna
I just wanna love you.
Yeah, yeah, yeah.
I just wanna love you.
I just wanna
I just wanna love you.
I just wanna love you.
I just wanna love
Baby, I love you.
Love you.
Yeah, yeah, yeah.
Just me and you. Wawili mimi na wewe.
Hongera, muziki mzuri sana. Muziki mzuri sana.
Tatua.
Ndio maana Salim akasema chagueni muziki ambao nyinyi mkiufanyaga mnasikia raha. Mimi naomba niulize swali hapo hapo. Ukipanga top 5 yako wewe, Banana Zorro unamweka namba ngapi?
Ni msanii namba moja kwangu, nilikuwa nampenda. Ni rafiki yangu sana pia, anakuja sana kwetu studio, tunafanya kazi sana.
Nyie kazi yenu mnafanya wapi?
Tupo Kijitonyama hapo. Tuna studio zetu wenyewe, tuliweza connect, tunaishi pamoja. Tunaamka hapo hapo.
Okay.
Safi sana.
Na mko wawili tu ama wenzenu wengine mmewaacha?
Tupo na wenzetu, sisi tuliamua kujicombine. Kuna wengine wanafanya video, wengine wanafanya audio, so tunakaa pamoja kwa nyumba moja. Tunafanya, kila mtu anafanya mambo yake, tukirudi tunafanya.
Muziki. Na jina lenu limetoka wapi?
Ni simple kwa sababu tulitaka kuongoza, kuonesha mfano kwamba tunaweza kufanya muziki mzuri na watu wakatupenda, though ni ngumu sana kwa kipindi hichi. Yeah, lakini tumeamua tunataka kutamani kufanya muziki mzuri, lifestyle, watu wakapenda, wakaenjoy, just like Sauti Sol did.
Mnaamini mbeleni mtaongoza?
Sana.
Ndio tunayo.
Aha. Kwa muda gani sasa mmekuwa mkiimba?
Me and Dave tuna kama miaka 2 mfululizo.
Aha, kwa hiyo ni kama bado wachanga. Lakini vipi mapokezi kwa mashabiki?
Kila mtu ambaye anatuona kwa mara ya kwanza anasema wow.
Kama sisi.
Yes.
Tumetamani hapa labda tufungue Crown Band, sijui Kasri Band tuwe.
Mwekezaji bwana.
Simu za kwenda kufanya Simu za kwenda kufanya matamasha ya kwenye mahoteli zipo nyingi kwenu.
Tazungumza na mwekezaji.
Bado ni ngumu kwetu kwa sababu kwenye mahoteli watu wanataka sana kusikia nyimbo ambazo wanazifahamu. And sisi miaka ya nyuma tulikuwa tunaimba covers kwenye mahoteli. Then we decided to stop kwa sababu tulikuwa to move, tunafanya kitu cha watu, watu wanaona kama watu hawa ni artist ambao wana copy tu. So sasa hivi hatupati kwa sababu mtu akienda pale anataka asikie nyimbo ambayo anaijua tayari.
Hamwezi kuchanganya.
Tunafikiria kuchanganya ili tuweze. Tulikuwa tunazungumza na ndugu yangu kwamba lazima tuchanganye.
Huko tukisubiria industry tupokee, tuchanganye tuweze kufanya kazi.
Yeah, maanake nyinyi mnachokisema na mnachokifanya ni kama sisi tunachojaribu kukifanya sasa hivi kwenye swala la uandishi na utangazaji. Kwa hiyo si kazi rahisi kwa sababu unajua soko jinsi lilivyo, lakini kama nyinyi na sisi tumesema tunakomaa hapa hapa.
Na sisi tunakomaa hapa hapa.
Kweli.
Na sisi tuko very proud we feel like tuko uko bibi still. It's not like kwa sababu ya Salim, it's like how you do the job.
Asante sana. Kwa hiyo tunaamini pia labda kwa mwezi mtakuwa mnapanga hata walau kwa mwezi mara moja mnakuja kutupa hiyo mimi na wewe mara.
Sisi kila siku tukitaka
Mwekezaji kuna mahali anapokwenda. Mna vifaa vingine vyombo mnavyopiga au ni gitaa peke yake mnatumia?
tuna kila kitu sisi.
Kila kitu.
Kwa hiyo bendi kamili kabisa.
Sisi tuna rafiki zetu ambao wao ni wapiga vyombo, tukitaka tunawaita kwa pamoja tunapiga.
Kuna chombo, wewe unapiga chombo gani?
No, mimi ni composer.
Mwimbaji.
I make sound mara kwa mara.
Yeah.
Unapiga chombo kingine zaidi ya gitaa?
Napiga bass guitar, napiga kinanda, napiga drums.
Mimi nitakuja unifundishe kupiga drum.
Yeah.
Una sura ya drama. Drama. Watu wanaopiga drums nasikia kwenye bendi ndio wanakuwa wakorofi sana. Kuna ukweli wote?
Inafikiri inaweza kawa hivyo kwa sababu drama anazingatia sana tempo. Kwa hiyo ikitokea mtu ameenda nje ya tempo anamchanganya kwa hiyo.
Drama anakuwa na drama kila.
Yeah.
Okay, kwa mmerekodi nyimbo ngapi sasa? Mna album kabisa au mnatoa single single tu?
Sisi tuna nyimbo zaidi ya 70 studio.
We?
Du, hazijatoka bado.
Hazijatoka, lakini tumetoa nyimbo kama 12.
Okay.
Mmezitoa moja moja au mmeziweka kwenye
Ya kwanza tuliachia EP kwa mara ya kwanza inaitwa Marafiki. Tukaachia nyimbo 4. Watu walitupokea lakini sio kwa ukubwa. Kwa hiyo current hapa tumekuwa tunaachia tu single moja moja. Tunafurahi watu wanasogea.
Yeah.
Wanasogea, wanasogea taratibu. Good thing ni kwamba ni organic. Ndio tunafurahia.
Yeah, kabisa.
Yes.
Hatua ndogo ndogo mnapiga.
Unapata watu wa kweli kabisa.
Yes, kuliko wale ambao wa kununua inakuwa.
Wanasema hatua 1000 zilianza na hatua moja, na mbuyu ulianza kama mchicha.
Yes.
Kwa hiyo kama alivyosema Salim, na sisi tuko kama nyinyi, tunaamini tutafika pale.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Lazima, lazima.
Kabisa. Ngoma nyingine gani unatupigia hapa?
Okay. Be happy.
Mimi napenda nyimbo za
Kuwa na furaha leo Salim, kuwa na furaha.
Furahishe mwekezaji bwana.
Alafu kitu kimoja, kwa sababu leo milioni 2 ilizagaazagaa, ukaiweka pale kitita, ukakitupa pale kwenye goli la Kikeke, si mbaya ukatunza.
Kitita. Hatutaki kuamini kwamba zimeisha mwekezaji.
hiyo namwachia Malkia na mwana mfalme.
Okay.
So from January to December, sometimes mambo yako yanakuwa hayaendi. Kuna watu wamekuumiza. Just be happy. Unajua muda unaenda. Time inasonga mzee, acha kununa, moyo unadunda, be happy.
Salim smile.
Ni kweli una shida mzee, acha kununa, moyo unadunda, be happy.
From January to December, haso zako hazikwenda, but be happy. From January to December, ulowapenda walikutenda, be happy. Time inasonga mzee, acha kununa, moyo unadunda, be happy. Ni kweli una shida mzee, acha kununa, moyo unadunda, be happy. Oh, be happy.
Happiness.
Uone unazeeka mzee, life linadunda, punguza kununa, be happy.
Kazi umefukuzwa isei, life linadunda, punguza kununa, be happy. From January to December, haso zako hazikwenda, be happy. Elele. From January to December, ulowapenda walikutenda, be happy.
Time inasonga mzee, acha kununa, moyo unadunda, be happy.
Kazi umefukuzwa isei, life linadunda, punguza kununa,
Yeah. Be happy. Yeah.
Yeah.
Whoa, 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 whoa.
Whoa, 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 whoa.
Yeah.
Yeah.
Be happy.
Be happy. Yeah.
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 Whoa, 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 whoa.
Whoa, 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 whoa.
Be happy.
Be happy.
Be happy.
Be happy kusikiliza Kasri.
Namna hiyo. Salim ana shida nyingi lakini amekuwa happy na ametunza kitita.
Kwa David, ni Francis.
This is David Francis. Yes.
Francis Patrick. Sorry.
Yeah.
David, kwa hiyo wewe ndio nyimbo zote umeandika?
Sio zote, but mara nyingi mimi nakuwa nahusika kwenye idea, nahusika kwenye mawazo na uandishi. Tunafanya wote, lakini mimi nafanya kwa kiwango kikubwa, kwa sababu sio kwa sababu hawezi, kwa sababu mara nyingi anatumia muda kupiga. Kwa hiyo mimi naweza nikamwambia usiku, oh, kuna kitu nimekiwaza, naanza kuimba, yeye anapiga. Kwa nyimbo nyingi ni mimi kweli nimeshiriki, lakini tunafanya wote. Na David ni mwandishi mzuri sana.
Kitu gani?
Aha.
Unaona, kitu gani kinakufanya unaandika au ni kitu gani kinakufanyaje, kinakupa motisha kuandika, kinakuinspire?
Napenda logic things, vitu ambavyo vina make sense. Yaani natamani nikisikia kini hit. Kwa nini nikasema hivi?
Yeah.
That's why tukaamua kujaribu kufanya muziki ambao tunaandika sana.
Ukisikiza wasanii wengi wanasema kwamba wanarekodi usiku, labda wengine wanaandika usiku. Nyinyi kwa upande wenu ni muda gani hasa mna rekodi labda ama mnaandika?
Kasema saa usiku anamwamsha.
Si muda wote na
David anamwamsha Francis saa 8 ya usiku.
Sisi
Saa 8 ya usiku.
Na bwana na wazo.
Kwa
kiukweli sisi hatuna muda maalum wa kufanya creation. Sisi muda wowote.
hiyo hiyo ndo sababu imewafanya muishi pamoja kama nyumbani.
na hata sometimes anaweza kaa mbali, nikamwambia upo na gitaa hapo?
Yeah. Yeah.
Nisikilize kwanza. Na mimi natoka na pembeni naimba imba pale na yeye anasikiliza. Akija tunapiga na
Aha.
Yeah.
Mungu anatubariki tumepata duo nzuri.
Kabisa inaonekana. Maana hapa tunawaambia basi mtuimbie, mnakonyezana tu. Ta?
Umeshawahi kuandika wimbo kwa usahau?
Hapana. Hapana.
Kabisa.
Hapana.
Hujawahi kusahau melody?
Ile saa 8 usiku nasema oh, ngoja ngoja nitauimba asubuhi, alafu naamka asubuhi unakuwa umepotea.
Si, kwa sababu ni lifestyle, mara nyingi lazima ikuwa kuna kitu kimenihit. Yes, you understand it. Sometimes hata ni utani. Naweza sisi tuna nyimbo tushafanya inaitwa Wengine. Ni kwa sababu tuliona funny mtu anafanya wengine usiku, wengine usiku. But sisi tukafikiria kumbe wengine wanaweza wakawa na furaha, wengine wakawa na huzuni. So tukaandika nyimbo inaitwa Wengine kupitia kitu fulani. So creation kokote is everywhere.
Mshaandika nyimbo labda kutokana mmeumizwa na mapenzi. Kilio cha vijana wengi tu.
Ugonjwa wa taifa.
Hapana. Yeah. Hapana.
Hapa dozi na kazi. Jamani, nashukuru sana muda unatupa mkono. Tunataka tusikie huo wimbo umesema wengine
Asante sana.
Wengine.
na huo wengine, lakini nafikiri tuage kabisa kwa sababu
Yes.
Tuage kabisa. Leo wanatusaidia kuaga viongozi bendi.
kabisa.
Actually wengine we would like to not play kwa sababu tulimpa msanii mwingine. Kuna msanii fulani anaitwa Nice Wise, ni TikToker tulimpa.
Aha.
Sasa akaimba yeye mwanzo mwisho.
Okay.
Kwa hiyo mtatuimbia wimbo gani mwingine?
Maybe tutaimba What is Love.
What is love?
Malavi Davi ndio alikuwa anasubiri mapenzi muda wote hapa.
Yeah.
Lazima wanitulize malkia.
Asante sana kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo yetu leo, lakini kwa wiki yote hii tangu Jumatatu, timu ya Kasri,
Kabisa. Matias, Martha Magawa, Jackie JJ, Blessed Tila, DJs wote tumekuwa na ma DJ watatu na Chic na Traiza.
Triza,
Kwa hiyo tunawashukuru sana sana Mwanamfalme Temidayo, Sara Kikia na mchambuzi wetu wa viwango, chambuzi la viwango Evans.
chambuzi wa swimming, Anoth pamoja na watu wa transmission vile vile.
Advanced Police. TX.
Yeah, niwatekeni weekend njema.
Weekend njema.
Tunawaacha na viongozi 255.
Oh yeah.
So in this song tumeamua kujaribu kuulizia nini maana ya mapenzi. Tukiamini kila mtu ana perception yake na mtazamo wake juu ya mapenzi. So mimi najaribu kumuuliza rafiki yangu Devi, what is love? And Devi atanijibu. You feel that? Devi so, Devi so, songa nikuulize, what is love, what is love? Nami nijifunze, kila nikitry inani confuse, hisia za mapenzi kwangu nisha lose, mwenzako siku hizi very hard to choose. Woo, woo, woo.
Dibigo, dibigo, songa nikueleze.
Tell me master.
Dibigo, dibigo iyo oh, oh. Songa nikueleze. Kuna watu wanapenda na mambo hadharani, kuna watu wanapenda na kimya kimya, kuna watu wanapenda na hawaelezani, ni ngumu kumpata wa maisha. Kuna watu wanapendana hawaelezani, ni watu wanapendana kimya kimya, kuna watu wanapendana hawaelezani, ni ngumu kumpata wa maisha.
Hey.
What is love?
What is love?
What is love?
What is love? What is love?
What is love? Yeah, yeah, yeah. What is
What is love? Oh, what is love?
love?
Mr. Lover, Lover. Hey, I wanna see you dance.
Ah,
I wanna see you dance.
ah,
Kitu kimeenda mbali sio kaka.
Kuna watu wanapendana mambo hadharani, wengine wanapendana kimya kimya, wengine wanapendana hawaelezani, ni ngumu kumpata wa maisha.
hadharani elewani. Kuna watu wanapendana mambo hadharani, kuna watu wanapendana kimya kimya, kuna watu wanapendana hawaelezani, ni ngumu kumpata wa maisha.
Hey, kimya kimya. Hey,
The word is love.
what is love?
What is love?
What is love? What is love?
What is love? Yeah, yeah, yeah. What is
What is love? Oh, what is love? Mr. Lover, Lover.
love? Ah.
Mtatua.
Asanteni sana.
That was nice.
Fantastic.
Nzuri kabisa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.